Yes, bwana, kama kawaida mwendelezo wa ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya NBC Premier League inaendelea kurindima katika viwanja tofauti tofauti, na kesho kutakuwa na mchezo mwingine wa ligi kuu ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wapo ugenini wakikaribishwa na wenyeji wao Mashujaa ya kule mkoani Kigoma. Lakini cha msingi tu kwamba unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe ni kusihi tu uweze kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya Mlacha Media. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa zote ambazo zitakuwa zinajiri kunako ulimwengu wa kimichezo na kuwa na kudondoshea hapa hapa ndani ya Mlacha Media. Na wekundu wa Msimbazi Simba kama tunavyojua ni mchezo wao ambao ni mchezo wa tisa kwa upande wao, na mpaka hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba wako nafasi ya tatu nyuma ya Singida Black Star pamoja na Da Young Africans, watani wao ambao hiyo jana waliweza kuigaragaza Black Stars kule visiwani Zanzibar na kujihakikishia nafasi ya kwanza kunako msimamo wa ligi ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya NBC Premier League. Lakini kama tunavyojua ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha kuwasili kule mkoani Kigoma, lakini kama tunavyojua ni kwamba inakuwa ni mechi ngumu sana, kunakuwa kuna mchezo mgumu sana endapo wanapokutana wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Mashujaa ya kule Kigoma. Kama tunavyojua Mashujaa walishawahi kumtoa Simba kunako michuano ya FA wakati huo wakiwa championship, lakini pia hata msimu uliopita tena Mashujaa hao hao pale katika dimba la Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma pia walifanikiwa kumtoa mnyama Simba kunako michuano ile ile ya FA, kwa maana hivi sasa ikijulikana kama CRDB. Lakini msemaji wao kwa maana ya afisa habari kunako klabu ya wekundu Msimbazi Simba ameweza kuwaaminisha mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo na kuambia kwamba Mashujaa ni timu ambayo inapambana sana kuifunga Simba pale wanapokutana, lakini ni timu ambayo haitawasumbua hata kidogo, kwani hivi sasa wana kikosi ambacho kina uwezo wa kushindana na timu yoyote hapa nchini Tanzania, lakini vile vile barani Afrika kwa ujumla. Ni nini ambacho kitaenda kutokea siku ya kesho kunako dimba la Lake Tanganyika? Ni sisi kuweza kusubiri, lakini kama tunavyojua mpaka hivi sasa mtani wao wa karibu kwa maana ya Young Africans ndiye ambaye anaongoza ligi akiwa amecheza michezo 8 na kushinda michezo yote na kujihakikishia ama kukusanya alama 24. Lakini cha msingi kwa wewe ambaye bado huja subscribe ama bado hujapata wasaa wa kusubscribe, nikusihi tu uweze kusubscribe, na njia kama nilivyokuambia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zitakuwa zinajiri kunako viwanja mbalimbali nitakuwa nakudondoshea hapa hapa. Pale mjini Instagram napatikana kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile napatikana kama Innocent Mlacha. Vile vile unaweza ukanicheki pale tukabadilishana mambo ya hapa na pale kuhusiana masuala mazima ya kimichezo. Mpaka kufikia hapo bana, mimi sina la ziada, nikwambie tu tukutane wakati mwingine.